Mama Kimbo amefanya interview kupitia chombo cha habari, na moja kati ya story ambazo zilikuwa zina trend kwenye vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na issue ya Barnaba pamoja na Yammy TZ, kipindi ambacho walikuwa wanahitaji kutoa ngoma yao ya Nibusu. Waliweza kuachia picha mbalimbali na video teasers ambazo zilikwenda viral na kupelekea mke wa Barnaba ambaye ni Raya the Boss. Raya the Boss ni mtoto wa Mama Kimbo. So Mama Kimbo aliweza kulizungumzia hilo jambo kwamba Raya aliweza kukasirika na kuondoka nyumbani kwa Barnaba, sababu kubwa ikiwa ni hizo picha na video teasers ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So Mama Kimbo huyu hapa anampa makavu yake Barnaba.
Hizo picha nimeziona.
We
Nimeziona hizo picha na Barnaba hana adabu. Barnaba hana adabu.
Wacha.
Anamchezea mtoto wangu na mimi nitazungumza naye na nimeshazungumza naye mara ya kwanza na safari nitazungumza naye tena. Na mwanangu nitakwenda kumchukua kwa sababu mambo anayofanya sio mazuri. Huwezi kwenda kumshika mwanamke kiuno wewe wakati umeoa, wewe ni mume wa mtu. Unaenda kumshika mwanamke kiuno, chupi imepanda mpaka juu. Kweli?
Mama Kimbo wanafanya kazi Mama Kimbo ile.
Ni nidhamu hiyo kweli? Hata kama ni kazi, lakini kazi gani ya kushikana chupi? Kazi gani ya kushikana chupi? Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu. Unatakiwa ujipende, ujifurahishe mwenyewe. Lakini sio mambo ya ajabu ajabu kama yale. Mambo ya ajabu mimi sikupenda kabisa. Na Barnaba nimeshazungumza naye mara ya kwanza. Na mshenga wake nitampigia simu, pia nitazungumza naye.
umejaribu kuongea naye baada ya kuona picha?
Barnaba sijaongea naye bado. Na sitaki kuzungumza naye sasa hivi.
Na Raya umezungumza naye sio?
Raya nimezungumza naye.
Yeye anasemaje?
Raya amekasirika na ameshaondoka nyumbani kwake, ameondoka, amekuja kwa nyumbani kwangu sasa hivi.
Sasa ni picha tu mamangu, kwa sababu mwisho wa siku kumbe Barnaba anaweza kafanya show, kuna mashabiki wanampenda, wakapanda wakaimba naye kwenye stage, wanawake. Uone kwamba ile ni kazi mamangu.
Hapana, unatakiwa ujiangalie. Ukishakuwa mume wa mtu unatakiwa uwe na mipaka, uwe na mipaka. Lakini sasa sio wewe kila mwanamke unamshika shika tu, kila mwanamke unamshika shika tu. Kwa sababu gani unafanya mambo kama hayo? Unamdhalilisha mtoto wangu namna hiyo.
Kama ikitokea
Kwa maana hiyo hata zile message ambazo tuliziona kwenye simu nao pia,
na wewe ukapewa sini labda ufanye uigize ni mke wa mtu, hautakubali wakushike kuweka wazi?
Hapana, huwezi kushikwa shikwa namna ile, huwezi kushikwa shikwa namna ile. Hata kama mimi naigiza mke wa mtu, lakini nitakuwa na stara zangu, nitavaa nguo zangu nzuri, nitashikwa kidogo, lakini sio kushikwa vile. Mwanamke kavaa chupi kabisa yule.
Sasa kama utashikwa kidogo pale, unaona amezidi kumshika sana,
Mbaya ile.
Kazidi kumshika, si mwanamke umeona kavaa chupi yule, au hujaona kama ana chupi yule?
kwa tatizo ni mavazi ya mwanamke.
Mavazi ya mwanamke afu kaenda kumshika kiuno, alafu kaenda kupiga picha kada mnasi imejua, kila damnasi imeona. Maana yake ni si anamdhalilisha mtoto wangu.
Tunaongea kuhusu Barnaba lakini hatuongei kuhusu Yammy ambaye ni binti kama binti ambavyo alivyo Raya. Vipi kuhusu huyo binti ambaye ni Yammy? Unampa ujumbe gani au unamwambia nini? Huenda ni kama mtoto wako, unamwambia nini?
Mimi Yammy anamwambia tu kama Barnaba ni mume wa mtu, Barnaba ameoa, kwa hiyo akae kwa kutulia. Na awe na adabu zake, akikaa akifanya kazi na Barnaba afanye kazi kwa utuo.
Unamwambiaje Barnaba sasa mkuu, kamera zinakutizama sasa hivi, unamwambiaje Barnaba?
Barnaba anamwambia Barnaba, tafadhali umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.
Hivi huwa mnapatana kweli na Barnaba au mwendo unakuwaga kama hivi tu?
Barnaba tulikuwa tunapatana, lakini sasa hivi tushatibuana tena. Sasa hivi tushatibuana tena kwa sababu toka hizi picha zimetoka zimetapakaa, tushatibuana tena sasa hivi.
So
Sasa hivi sitaki kabisa kumuona.
kama akirudi kufanya muziki wake unataka afanye video za namna gani?
Video nzuri, video nzuri, sio za kushikana vile. Yenyewe mshaelewa point yangu unaizungumza mimi. Point ni kwamba ile chupi, alafu ameenda kumwekea mkono kwenye chupi. Hebu niambie.
na chupi ni nguo ya ndani.
Chupi ni nguo ya ndani, haitaki kuonekana hadharani.
Kwani video gani ya Barnaba unayoipenda?
Video zipo nyingi tu kafanya.
Ambazo unaziona zake style?
Maritile na Mario kafanya na Diamond ile hadithi. Mbona video nzuri, mbona sikugomba la sikufanya nini? Lakini hii video gani hii? Video gani?
Na hapo video haijatoka, ile ilikuwa ni teaser tu.
Ni teaser tu, hebu niambie, imagine itakuwaje kwenye video.
Kwa maana hiyo kumbe ni kweli kuna ugomvi kati ya Barnaba na Raya.
Kuna ugomvi ndio, Raya iko nyumbani kwangu sasa hivi, ameshaondoka nyumbani kwake.
Tulijua zile message ambazo zimetumwa mule ni message tu za kutengeneza, kumbe ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa Raya ameshaondoka na mpaka tuzungumze ndio atarudi nyumbani kwake.
Message ambazo Raya
Lakini Mama Kimbo, uone kwamba hii sio sahihi mwanao kuondoka nyumbani kwake na kuja kwako, lakini mngekaa kama familia na kuzungumza, anakuja kuna mruhusu mwanao kurudi nyumbani, anakaa kama hivi, uone kwamba amekosea.
Ndio amekosea, amekuja nyumbani kwangu bila talaka, amekuja tu nyumbani kwangu, lakini sasa kwa sababu kaleta maneno ambayo mimi nimeyazingatia, Kwa hiyo nimezingatia ile maneno, lazima nimpokee mwanangu, alafu nimwite Barnaba na mshenga wake, niwaeke chini nizungumze nao, ndio mwanangu atarudi nyumbani kwa Barnaba, ili Barnaba abadilike kwanza, tabia zake za ovyo ovyo aache.
Hiyo inakufanya kujutia binti yako kuolewa na mtu ambaye ni maarufu.
No comment.
Okay, Mama Kimbo, lakini kwenye harusi ilisemekana kwamba Barnaba amebadili dini kuwa Muislamu. Je, watu wanasema kwamba huenda angeweza kumuongeza Yammy kama mke wa pili na inaruhusiwa kidini. Je, hii imekaaje?
Amuongeze, kama ni mke wa pili aongeze, hakuna shida. Si Muislamu bwana, karuhusiwa aongeze mke wa pili, lakini sio kushikana namna ile. Sio kushikana vile. Kama aongeza mke wa pili aongeze mke wa pili, tujue kama ni mke Raya na mke mwenzie, tujue moja kwa Raya na mke mwenzie, hakuna shida.
Lakini hata kwa Raya nao pia tunaweza tukasema kuna shida, kwa sababu kama mke wa mtu wa halali kabisa, huwezi ukavaa nguo ukiwa unaonyesha maungo yako. Tuliona tumbo la Raya liko wazi.
Lakini sasa mume wake mwenyewe si amependa? Kama mume wake mwenyewe amependa hakuna shida. Shida iko wapi? Mume wake kama angekuwa amekataa.